Kisasi hataki kunipatia mali yangu, na nimeweza kushauriwa kwamba ukimwondoa Kisasi, mtu pekee ambaye pia alikuwa na ukaribu sana na marehemu baba yangu ni wewe.
Haya, wewe kwanza nenda safari. Ukirudi njoo tukae chini tuzungumze vizuri.
Huyu atakuwa ni nani alichukua hichi kichupa kisha akakiregesha humu ndani? Ni nani anataka kunitambulisha maasi yangu? Kama ni hawa wafanyikazi wangu, tataka kujua ni nani.
Nasema hiyo mali ni jasho langu, hamwezi kuichukua kirahisi.
Piga huyo mtu. Piga kabisa. Piga. Piga. Piga mtu.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بينهم.
Yule anayetaka kuwa sultani wa Lamu basi ni lazima aanze kusimamia gharama za maandalizi yake.
Hilo haliwezekani.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Hapana. Hivi Chief Yumbe, nikuulize. Mimi kwa nini nigharamikie ujio wa sultani hapa? Kwani anakuja nyumbani kwangu? Si anakuja kwa niaba ya kisiwa?
Sultan vile vile si wa nyumba ya mtu. Sultan atakuwa wa kisiwa kizima.
Unajua Singi, ujinga wako kafanya mimi mpaka nimepunguza mwendo na tumekamatwa. Hivi unalijua hiyo?
Sasa kwa wewe ndio uniache na tumekuja pamoja. Sio mambo yako hayo.
Yaani wewe kichwa nazi kweli. Sasa kama uliamua kujitoa mwanga unataka nifanyaje? Nije nikuimbie nyimbo nikubembeleze?
Bora salama pia. Mimi unajua mambo haya, mimi najua safari itakuwa tu ramstare. Mambo ya mara mia mimi na mara mia.
Bana, mbona unapiga piga kelele? Sasa unadhani ukipiga hizo kelele watakuonea huruma kuachia au?
Sasa wakituua.
Yaani wewe akili zako rafiki yangu yani. Yaani hata safari nyingine sidhani kama nitakuchukua.
Kwa tena mimi nitakuja siji.
Sasa nani atakuchukua na ujinga wako wa kipumbavu?
Sasa nimewajua njama yao, haswa huyu Yakubu. Bembe hakukumaliza kwa sababu mimi ndiye nafaa kukumaliza. Sultani wa Amu ni mimi.